Mpango wa serikali kuu wa kuuza sehemu ya hisa zake katika kampuni ya Safaricom, lakini kwa masharti kwamba mapato yatakapopatikana yatumike kwa njia yenye uwazi na manufaa kwa wananchi. Haya yameibuka katika kikao cha ushirikishaji wa umma kilichoandaliwa na kamati ya bunge ya fedha na mpango wa amana mipango ya kitaifa katika kaunti hiyo.
Murang'a wameunga mkono mpango wa serikali wa kuuza sehemu ya hisa zake katika kampuni ya Safaricom, wakitaka fedha zitakazopatikana kutumika kwa miradi ya maendeleo.
As citizens, we need assurance of this money, as you have written here in point 9 and 10, that they will be used for infrastructure.
Hisia mseto zikiibuka wakati wa kikao cha ushirikishwaji wa umma.
In decisions za kuilan na management, maybe mwananchi atafeel amefinyiliwa.
Huku baadhi ya wakazi wakionyesha hofu kwamba fedha hizo huenda zikatumika kufadhili kampeni za kisiasa za mwaka 2027, ilhali wengine wakihofia uamuzi wa kuuza hisa katika kampuni hiyo yenye faida kubwa kwa uchumi wa nchi.
The law has mandated, the constitution has mandated the House, that is the National Assembly or the Senate, to be the final approver on any matters for public.
So in this case, Vodacom, because of the experience that they have in the telecommunications sector, were preferred.
Hata hivyo, wajumbe wa kamati ya bunge ya fedha na mipango ya kitaifa waliohakikishia wananchi kwamba serikali inakusudia kuuza asilimia 15 pekee ya hisa zake, ikiwa bado na umiliki wa asilimia 20 katika kampuni hiyo. Wajumbe hao pia walifafanua kuwa mchakato wa mauzo hayo bado haujakamilika, kinyume na madai yaliyoibuka, wakisisitiza kuwa bunge bado linaendelea kukusanya maoni ya wananchi.
Namna kaunti ya